Kwa mtazamo wako unafikiri ni kwa nini vijana wengi wanashindwa kuthubutu, yani kujiajiri au kufungua biashara na kufanyia kazi idea walizonazo?
Okay. Kati ya kitu ambacho kinaweza kukufanya kuwa maskini miaka yako yote mpaka ushangaa na miaka 50 uko pale pale ni kusubiria kila kitu kikae sawa. Yaani ukiwa na mentality kwamba ngoja mambo yangu yakae sawa, plan zangu zikae sawa, then nitakuja kufanya hiki kitu. Rafiki yangu, nakuhakikishia utakuwa ulipo mwaka jana, mwaka huu na mwakani, utakuwa pale pale. Na kibaya ni kwamba kitu ambacho hakikusubiri ni muda. Kwa mfano, atufanye mwaka jana ulikuwa umeplan kitu, ukasema nitakifanya nikiwa tayari. Mwaka huu ukasema ngoja nikamilishe plan fulani ikishakuwa tayari. Na mwakani ukasema ngoja nikamilishe ukiwa tayari. Ngoja nikwambie kitu, kama ulikuwa na miaka 27 tayari una miaka 30. Unaona wale watu ambao ni watu wazima wa miaka 45, 50, ukiongea nao ni watu ambao wako safi na wanaelewa kabisa, lakini anakwambia tu kidogo ninge, kidogo ninge. Hiyo kidogo ninge sio kwamba eti ilitokea tu kwa miujiza, no. Ni hiyo hiyo hali ya kukaa, anaamini kwamba ngoja nisubirie mpaka kitu fulani kitokee ndo nifanye, ama ngoja nisubiri investor, nisubiri mtu akunishika mkono, nisubiri serikali ikishatoa tamko, nisubiri mama yangu atakuja kunipa. Ukisema unasubiri, hamna kitu ambacho utakuja kufanya. Utashangaa na miaka 45, 50. Sasa hivi kitu kinachowafanya vijana wengi wakwame, washindwe kuchukua hatua zao, sio kwamba eti kuna kitu kinakupelea. Hapana. Ngoja nikwambie ukweli. Vijana wanajua nini wanatakiwa wafanye. Yaani wanaelewa kabisa nini nitakiwa nifanye ili nipate matokeo fulani. Wanajua. Ila kitu kinachowakwamisha ni kusubiria mambo yakae sawa. Ngoja nitakupa mfano mmoja. Unaona wale ng'ombe wa porini wale, wakiona kuna radi na mvua zinakuja, kitu wanachokifanya hawakimbii sehemu iliyo salama. Wao wanachokifanya wanaikimbilia kuenda upepo na mvua na radi inapokuja. Kwa sababu iko hivi, wanajua tukikimbia kwenda upande tofauti na inakotokea, it means itakuwa hiyo radi na mvua itatukimbiza maisha yetu yote. Na tutateseka, tutakuwa na stress, tutaendelea kusweti muda wote mpaka tutaanguka, tutakufa. Lakini nikikimbia kuifuata hizi radi, ngurumo na mvua, nikakimbia nikaipita, nitatumia muda mchache sana wa kukaa kwenye hiyo mvua ya mawe na upepo. Kitu gani kinachotokea ni kwamba atatumia kama dakika 10, 15 kukaa kunyeshewa na mvua na radi, alafu mvua itapita, si ni ya mvua, ni ya upepo. It means ataendelea kuishi maisha yake. Lakini akisema eti akimbilie sehemu salama mpaka pale atakapopata sehemu ambayo itakuwa ni ya utulivu, ambapo ataweza kujificha na nini, atajikuta ameanguka, ameishiwa nguvu, kaanguka, kaporomoka kwenye mawe na everything, atakufa kabla hata radi ya kumpitia. Hicho ndio kinachotokea watu wengi. Yaani anaamini sana kwenye doubt alizonazo kuliko kuamini sana kwenye vision alionayo. Ukiamini vision kuliko kuamini doubt zako binafsi, niamini mimi, utavuka mapema sana kuja upande wa pili. Lakini wewe ukiendelea kuamini kwenye doubt zako ulizonazo, wasiwasi, mashaka, je isipokuwa, je isipokuwa, kwa nini usijiulize je ikiwa? Alafu kitu kingine ni wasio ni kwamba ukijaribu hakuna kupoteza. Ukijaribu ni kwamba ikifeli ni kwamba moja, umepata experience mpya, umepata ufahamu mpya, umegundua mambo mengi, umetoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo next time ukirudia zoezi kama lile, hutarudia kwa njia uliyotumia mwanzo, kwa sababu unajua ilifeli. Kwa hiyo it means utakuwa umelearn kitu kipya na umetoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini ukijaribu ikifaulu ndio imefaulu, ndio umefikia malengo. Lakini njia ya pili ni mimi naogopa isije nikafeli nikadhalilika. Hiyo inabakia hivyo maisha yako yote. Kwa hiyo it means njia bora ya kufanya ni kujaribu, sio kusubiri matokeo wala kufanya chochote.